Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na naenda kusoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3. Nitaanza kusoma ule mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tukabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Hapa ndipo unapopata lile neno from glory to glory. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya utukufu hata utukufu. Na tukisoma katika kile kitabu cha Hagai tunaona pia baada ya watu kusimama kuisikia sauti ya Bwana, kuijenga nyumba ya Bwana, maandiko yanauliza katika kile kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari ule wa 9, maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Utukufu ni ule udhihirisho, manifestation, hali ya uwepo wa Bwana, ile kwamba Mungu yupo mahali hapa, ile hali inaitwa utukufu. Sasa Bwana anasema ya kwamba anaenda kumpeleka mtu mmoja kutoka udhihirisho mmoja hadi udhihirisho mwingine, kwamba kama Mungu alijionyesha kwa kiwango hiki, anaenda kujionyesha kwa kiwango kikubwa zaidi. Na ndio maana nauliza kule kwamba ni nani aliyeuona utukufu wa mwisho? Kwa maana utukufu wa mwisho umekuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo, kwamba udhihirisho wa Mungu aliye hai katika nyumba ile umekuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Sasa nikichukua from glory to glory tunaipata hapa kutoka kwenye Wakorinto, halafu tukaiangalia na ile Hagai, ndipo napoyakumbuka maisha yangu. Roho Bwana akawa amenitafakarisha leo kuanzia saa ngapi ile usiku mpaka hivi sasa, akawa amenitafakarisha, nikaingia kwenye maombi, alafu Mungu akasema nataka ukaombe na watu wangu wakahame kutoka utukufu hata utukufu. Nikauliza Mungu namna gani? Akaanza kunitafakarisha vile alivyonihamisha mimi. Kwa maana ya kuhama ni kwa namna gani? Kumwambia Mungu nahitaji udhihirisho wako uende kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, utukufu hata utukufu. Nikakumbuka kuna nyakati ambazo nilishawahi omba maombi haya miaka ya nyuma sana, na siku moja nilishawahi kuwa na madeni mengi sana, nilishawahi kudaiwa na kila mtu, alafu nikaomba sana na kumlilia Mungu. Ninajua adha ya madeni, ninaielewa kwa sababu nilishawahi pita huko. Halafu nikamwambia Mungu, ninaomba unitoe kwenye haya madeni. Nikajaribu kulipa, hayalipiki. Nikajaribu kuomba maombi, hayaombeki. Nikamlilia Mungu, wala Mungu kama hayupo, akawa amekaa kimya. Nikafika kipindi nikamwambia Mungu, nataka unihamishe hapa nilipo. Huu utukufu ambao wewe unajidhihirisha hapa, inaonekana huu utukufu ni ukweli, ni utukufu wako, lakini haujawa na nguvu ya kuweza kulipa madeni haya. Lakini ninajua Mungu utanipeleka kwenye utukufu wako mwingine ambao haya madeni nitayalipa. Kwa hiyo nikaomba haya maombi ya from glory to glory, kwamba nikauone utukufu kama ile nyumba ya walipoiona utukufu wa mwisho ambao ulikuwa ni tofauti na utukufu wa mwanzo, kwamba kuna vitu vinaanza kuonekana, kuna wepesi unaanza kuonekana, kuna mafuta yanaanza kudhihirika, kuna uponyaji kwenye ile nyumba ya Bwana inaanza kuonekana. Namna ambavyo watu wanafunguliwa ni tofauti na mwanzo. Namna ambavyo watu wanaliitia jina la Bwana, namna wanavyofurika ni tofauti na mwanzo. Kwa wakawa wamehamishwa kutoka utukufu. Na mimi nikamlilia Bwana, nikamwambia Mungu, ninahitaji unihamishe kutoka utukufu huu unipeleke kwenye utukufu mwingine. Actually nilikuwa ninaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akili yangu ilikuwa haijui naomba nini. Na nilipokuja kugundua sasa akili yangu imekuja kuchangamka, ni pale ambapo nimeanza kuona utukufu mpya. Vile ambavyo nikaanza kujiuliza, mbona haya madeni nilikuwa nashindwa kulipa? Halafu ghafla wakusamehe madeni walisamehe, wakuyaachilia waliyaachilia. Kuna mtu mmoja hadi namuuliza, sasa deni lako nalipaje? Anasema deni gani? Mimi nilishasahau.
Ninajiuliza, huyu mtu aliyekuwa akinisumbua kila wiki, yani ilikuwa ikifika Ijumaa lazima aseme sasa inakuwaje hilo deni? Kama amenitegeshea alarm, amekuwaje leo ananiambia nimesahau mimi hayo mambo sikumbuki tena? Nikamwambia unakumbuka? Akaambia bwana, hebu tuachane na hayo mambo yalishawahi pita. Unajiulizaje huyu mtu anasahauje hivi? Inajiulizaje mtu anayesema ananidai hela yake kubwa anasema hivi bwana tuache hayo mambo ni ya zamani hayo. Nikamwambia asante Bwana Yesu. Alafu ghafla kuna wengine Mungu akanipa neema, fedha ikawa sijui hata inakotokea. Nikampangua mtu mmoja baada ya mwingine mpaka nikamaliza madeni yote. Nikajiuliza hivi, hii kitu ni nini? Je, Mungu, huu ni wakati wako? Nilijiuliza maswali mengi. Wanaosema wakati wa Bwana ndio wakati mzuri, wakati bora. Je, huu ndio wakati wako? Mungu akasema na mimi. Akasema no. Sijaja kwa kigezo cha wakati. Nimekuja kwa kigezo cha utukufu hata utukufu. Kwamba umehamishwa kutoka utukufu, umepelekwa kwenye utukufu mwingine. Level ambazo za utukufu ambapo madeni yanalipika yenyewe. Madeni yanajifuta yenyewe. Wadeni wanaokudai wanajichanganya wenyewe na kukusamehe na kujisahaulisha na kusema Bwana tuachane, hayo ni mambo ya zamani. Kuna that glory, kuna utukufu huo ukifika, kuna mambo hayatakaa kama yalivyokuwa mwanzo. Nataka mtu mmoja nielewe napoenda kuomba usiku huu, from glory to glory. Kuna namna maombi yako uliomba mpaka akili ikafika mwisho, mawazo yako yakafika mwisho, ukajaribu kuinua imani yako, lakini ukaona kama imefika mwisho. Lakini nikuhakikishie, maombi haya yatakuhamisha utukufu hata utukufu. Utakuwa kama umehamishwa kutoka kwenye chumba kimoja umepelekwa kwenye chumba kingine ambacho kina mambo tofauti kabisa. Nilikuwa namuomba Mungu, nikaambia Mungu, ninaomba. Nilishawahi kaa Uswahilini, ninajua, ndio maana stori zote za Uswahilini nazielewa. Lakini kuna nyakati ambazo nilimwambia Mungu, ni kuna mahali nimekaa hapo Uswahilini kwa miaka karibia 10. Nimekaa hapo miaka zaidi ya 10, ni kama miaka 13. Nimekaa hapo Uswahilini, namwambia Mungu kuna nyakati ninahitaji hapa niondoke, lakini hakuna namna. Kila ninavyotaka kuondoka nihame tu niende kwenye chumba kingine ambacho kitakuwa at least, lakini bado nilishindwa kuondoka. Lakini kipindi nilipoomba maombi ya from glory to glory, wakati ninasamehewa na madeni mengine yanaisha, mengine yanasahulika, mengine yanadharaulika na wanaonidai. Kipindi hicho hicho, kumbe nilivyohamishwa kutoka kwenye ule utukufu, nilihamishwa hadi mahali ambapo nilikuwa nakaa, kwamba ule utukufu ulivyonihamisha ukasema no, kwenye utukufu uliopo, this is not your place, hii sio sehemu yako ya kuishi. Kwa ghafla nikajikuta tu nimehama. Kwenye nyakati hizo hizo ambazo niliomba utukufu mpya, nilihama nikahamia nikaenda kwenye nyumba nyingine ya vyumba vingi. Kutoka kwenye vyumba viwili nikaenda kwenye vyumba vingi, yani kwenye nyumba nzima ambayo ninakaa huko, lakini japo sio ya kwangu, lakini at least nimetoka kwenye utukufu moja kwenda kwenye utukufu mwingine. Na kipindi hicho hicho wakati nimeomba from one glory to glory, kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine, nikajikuta baada ya madeni yale yanavyoisha, nikagundua ya kwamba hata akaunti yangu fedha sasa nikaanza kuiweka, nikaja kugundua kumbe kuna miaka mingi sana ile akaunti ilikuwa tu inakaa na ilikuwa haionekani, mpaka nikawa najiuliza mbona fedha humu ndani kama zinaibiwa kwenye hii akaunti. Unaona, mbona niliweka 20,000 afu kama leo imebakia 17,000 sio 10,000 na ngapi? Nikawa nachanganyikiwa kwa sababu nilikuwa naona ile hela ndogo imeondoka. Nikawa nawafuata wale watu wa benki, nauliza mbona kulikuwa kuna hela humu? Wanasema hayo ni makato ya mwezi. Najiuliza, kumbe ni makato. Oh my God, nimekatwa, ni makato ya mwezi. Kumbe yale makato yanakuwaga ni madogo sana. Kwenye wenye hela, wana hela nyingi huwa hawagundui kama kuna makato yanaonekana pale. Ila ukiwa na kashilingi 20,000 kako ndio utagundua kwamba imebakia 17,000, 3,000 imeondoka. Lakini kwenye mwenye na milioni na 700,000 na ngapi, 3,000 ikiondoka ni ngumu kugundua. Kwa sababu gani? Kumbe nilikuwa niko katika hali dhaifu ya account kutokana na matuo ya fedha. Akaunti ilikuwa imekaa tu, kumbe nikagundua kwa miaka mingi ile akaunti hata nilikuwaga na hela humo hamna, ikipita yani ilikuwa kama ni kivuko, kinapitisha mtu kinaenda kinamwaga kule, kinapitisha kinamwaga kule. Kuna akaunti za watu ni kama vivuko, hela zinapopitia sio hela zinapokaa.
Kwamba zinatoka huko zinapita zinaenda kwa baba mwenye nyumba, zinatoka huko zinapita zinaenda kulipa karo ya shule, the school fees. Zikitoka hapo tena zinapita. Hiyo account imekuwa kama kivuko, sio matuo. Nikaja kugundua kumbe kuna nyakati ambazo ukihamishwa utukufu kwenda utukufu mwingine, akaunti inaanza kuweka hata japo shilingi 100, hata japo shilingi 10,000 inakaa hapo hata mwezi, hata kama ni laki inakaa hapo, kwamba ukihitaji shilingi 10,000 uende kuchukua kwenye akaunti, inakuja nyingine, halafu ya akaunti inabaki imetulia. Kumbe nikaja kugundua kuna nyakati ambazo glory, from glory to glory, ukihamishwa utukufu unaenda utukufu mwingine. Sasa yapo mambo mengi ambayo nina shuhuda ya kuhamishwa kutoka utukufu hata utukufu, lakini kumalizia haya mawili. Mimi nilikuwa sielewi ya kwamba kumbe ni utukufu. Pale ambapo nilikuwa na gari ambalo nilikuwa naweka mafuta hayazidi shilingi 20,000. Kwa hiyo nilikuwa naweka 20, yakiisha nimepata 10,000 naweka. Nilikuwa namshangaa mtu ninapofika sheli au kwenye kituo cha mafuta anavyomwambia mtu weka full tank, nilikuwa nashangaa. Nauliza hivi hivi inakuwaje? Naona kama mtu nilikuwa sielewi. Lakini kumbe hizo zilikuwa ni namna ambapo nilikuwa kwenye utukufu huo. Mungu aliponipeleka utukufu mwingine, nilishangaa na mimi siku nimeenda nikasema weka full tank. Alafu baada ya hapo nikajishangaa tena imeenda weka full tank. Ikaendelea ikaendelea. Kumbe ni utukufu. Usijishangae kwa nini naweka mafuta 30,000. Haijalishi, lakini nyakati utakapopelekwa utukufu mpya hautaweka tena 20. Nikaja kujiuliza siku moja, mtu mmoja akaniuliza, akauliza akasema hivi, hiyo gari unayoitumia inakula mafuta kwa lita moja inakula kilomita ngapi natembea? Nikawa sina jibu. Alafu akaniuliza, okay, alivyoona nimeshindwa kujibu akauliza ina cc ngapi? Nikajikuta kumbe toka lile gari nalinunua hata sikuangalia cc. Nikaja kukumbuka maisha ya nyuma. Huwezi ukanunua gari kabla haujauliza gari lenye cc ndogo kuliko zote ili lisile mafuta. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba umbe Bwana akikupeleka utukufu mwingine hautaweza kujua hilo gari. Hutanunua gari kwa ajili ya kula kilomita ngapi. Utanunua gari kwa sababu ndilo linalolipenda. Ama utanunua gari si kwa ajili ya cc ngapi. Utanunua gari kwa sababu labda umependa rangi, umependa vitu vingine, lakini kujua cc ndio ununue gari ni utukufu fulani ambao Mungu akikuhamisha unatoka hapo na hutakumbuka tena. Sasa nimalizie la mwisho. Siku moja nilikuwa ninakaa huko Uswahilini, na nilipokuwa pale kulikuwa kuna mama mmoja ambaye alikuwa anateseka sana, mume wake alikuwa akimnyanyasa sana. Na mara baada ya kumnyanyasa mimi nilikuwa naumia kwa jinsi ambavyo manyanyaso yalikuwa mazito sana. Baada ya hapo nikaomba siku moja na yule mama, nikaambia Mungu akupeleke utukufu mpya kutoka hapa kuhamisha. Sikuwahi kumbuka kama niliyaomba hayo maombi. Na mara baada ya muda mchache, haipiti mwezi, ikatokea kisa fulani nyumba ya pili, katika hapo hapo kwenye hiyo nyumba, chumba kingine, kuna mama mmoja akanyanyuka akaanza kumsema yule mama, kaambia wewe sikiliza, wewe mwenyewe ndoa huenjoy, unateswa kila siku, unapigwa makofi. Wewe bwana wewe tuulize sisi tunayofurahia ndoa. Na mme wake akasema kweli bwana, si ndio tunayefurahia ndoa? Wewe una haja gani ya kuona? Wewe kila siku unapigwa makofi tunakuona hapa. Zile stories zikafika kwa mume wake kwamba wanakusema kwamba huyu mama hana chochote na hana sauti kwenye hii nyumba kwa sababu anapigwa makofi asubuhi peupe. Yule baba akachukia, alafu akasema sasa ndio mtaniona mimi ni nani. Kwanza akaenda akashona sare na mke wake, alafu akawa anaingia. Yule aliyekuwa anampiga makofi akaingia amemshikilia vizuri kabisa, amemkumbatia, ili wale waliosema ya kwamba anampiga makofi asubuhi peupe wajue ya kwamba nyakati zimebadilika. Alafu kipindi hicho hicho ghafla yule bwana akaanza kumfundisha yule mke wake makusudi tu hapo hapo barabarani, anaambia chukua gari, akaanza kumfundisha gari pale, imradi tu wale waliosema kwamba mume wake anampiga makofi mchana peupe waone sasa anafundishwa gari. Ghafla akaanza kuendesha gari, akasema endesha mke wangu, endesha, pita nalo hapa, imradi wale waone ya kwamba mmemtukana. Ona sasa, angalia yule anafanya kwa malipizi, lakini kumbe Mama ameshahama kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, akaanza kupelekwa saluni ili mradi tu awaonyeshe wale ya kwamba nyinyi mmenisema vibaya, wacha niwaonyeshe. Akamnunulia na gari lake hapo, afa akamkabidhi siku hiyo mbele ya wale watu, akasema mke wangu, hii ndio gari niliyokupa. Akampa pale, imradi tu. Ghafla maisha yakabadilika. Walikuwa wanalipiza kisasi kwa wale watu, yakageuka yakawa maisha. Wakaja wakaondoka mahali pale. Siku moja nikakutana na yule mama, nikamwambia ona yale yote yaliyokuwa yakifanyika ni kwa ajili ya malipizi ya vile ambavyo ulisemwa vibaya. Vipi huko mlikohamia saizi kwenye nyumba yenu yanaendelea ama? Akasema toka siku ile maisha yangu yalibadilika, na sasa ni amani na furaha, na sasa imepita zaidi ya miaka 7-8 nadhani kwa kipindi hicho, na tuko na amani ambayo haijawahi tokea. Ninabembelezwa kuliko mtoto. Sasa angalia, ninasema haya yote, kumbe niliomba maombi ya kutoka utukufu hadi utukufu. Sasa kwa dakika chache zilizobakia, nataka niombe maombi hayo, from glory to glory. Halafu utamuona Bwana kwenye maisha yako usiku huu, utamuona Bwana akikuvusha mahali ulipo. Kumbe kuna nyakati unaweza ukaomba usimuone Mungu. Si kwamba Mungu hayupo, kuna utukufu unatakiwa uende umshawishi Mungu ashuke kwa utukufu mpya, ajidhihirishe mahali hapo. Kuna nyakati unahitaji Bwana ajidhihirishe kwenye position yako kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye amani yako, kwenye ndoa yako. Kuna nyakati unazohitaji Bwana akupeleke viwango vipya. Nataka niombe kwa ajili yako leo. Unaenda kupelekwa utukufu mpya. Kwa dakika chache nilizonazo, naenda kuomba sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, neema yako ifurikayo ikafurike, Mungu uliye hai. Ninatamka utukufu mpya katika maisha haya, ninatamka utukufu mpya from one glory, from glory to glory. Mungu uliye hai, ulisema ni nani aliyeona nyumba hii katika utukufu ule wa mwanzo? Je, utukufu wa sasa je, si mkuu kuliko ule wa mwanzo? Udhihirisho wa nyumba ulikuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Nami natamka utukufu mpya, natamka utukufu mpya kutoka kwenye maisha yako ya mwanzo kwenda kwenye maisha yako mapya. Natamka utukufu mpya kutoka kwenye uchumi mpya kwenda kwenye uchumi mwingine. Natamka utukufu mpya from glory to glory, kutoka kwenye uchumi wa dhaifu kwenda kwenye uchumi wa kumiliki na kutawala, katika jina la Yesu. Natamka from glory to glory, kutoka afya moja hata kwenda kwenye afya nyingine. Magonjwa hayatakushikilia kwenye utukufu unaokuja. Utukufu wa mwanzo magonjwa yalikushikilia, lakini utukufu huu hakutakuwa na nguvu ya magonjwa kukushikilia, kwa maana utukufu huu hakuna kiti kinachoandikwa magonjwa. Katika utukufu huu hakuna kiti kinachoandikwa madeni. Katika chumba hiki kipya unachoenda kuingizwa leo kinachoitwa utukufu mpya, hakuna nafasi ya roho za uharibifu, roho za mauti, roho za mateso, hila za uharibifu. Hakuna nafasi hiyo, hakuna kiti hicho, hakuna position hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninatamka kuhamishwa kwako kutoka utukufu hata utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaona Bwana akikuhamisha from glory to glory. Uliyoyapitia, yaliyokutesa ilikuwa ni kwenye utukufu huo, lakini leo Bwana anakupeleka utukufu mpya ambao mateso yako yatageuka kwa historia. Kama yule mama ambaye aliteswa, alipigwa na mume wake, lakini mara baada ya kupelekwa utukufu mpya mateso yaliondoka, ilibaki ni historia. Ninaitamkia historia ya mateso yako kwa jina la Yesu. Ninaitamkia historia ya maumivu yako. Ninaitamkia historia kwa jina la Yesu. Kama vile ambavyo nilipitia madeni na leo madeni yamekuwa historia, ninakutamkia historia kwa jina la Yesu. Bwana akakupeleke kwenye utukufu mpya kwa jina la Yesu. Mahali unapoteseka, Bwana akakupeleke mahali papo popote ambapo unateseka. Mungu ni roho, anajua mahali gani unateseka. Na mimi natamka kama nabii wa Bwana, from glory to glory, kutoka utukufu hata utukufu. Bwana akuhamishe leo kutoka utukufu mmoja hata kwenda utukufu mwingine.
Utukufu ambao hautakaa tena kuhangaika. Kuna nyakati Bwana anakuhamisha kutoka kwenye utukufu wa kupanda madaladala hata kwenye utukufu wa kumiliki gari lako. Bwana anakuhamisha kutoka kwenye utukufu wa nyumba ya kupanga hadi kwenye nyumba yako ya ujenzi wa nyumba yako. Bwana anakuhamisha kwenye kumiliki, kwenye kutawala, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mungu wangu nakubariki. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha haya, maana unayahamisha kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Kuna nyakati ambazo ndoa zilikuwa zina vurugu, hiyo vurugu itaenda kuondoka, maana unahamishwa, unahamishwa. Hautaomba tena maombi ya kukemea ndoa, hautaomba tena maombi ya madeni kuondoka, bali unapohamishwa utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, vitu vipya vinatokea, nguvu mpya inadhihirika, manifestation of God's power inaenda kudhihirika kwa namna ambayo haijawahi tokea, na inaenda kufuta machozi yako, inaenda kuondoa adha yako. Umetukanwa, umesemwa, umeonekana wadhaifu, hata kwenye familia yako yamkini umedharaulika, umeonekana hata ni mtu usiyekuwa na maamuzi, no decision making, kwa sababu hata una hela, huna chochote kinachofanya ufanye maamuzi kwenye familia, uliodharaulika. Katika jina la Yesu, Bwana anapokupeleka utukufu mpya, from glory to glory, unatoka kutoka kwenye kudharaulika hadi kuheshimika kwa jina la Yesu. Bwana anakupa jina jipya, jina la mafanikio. Uliyeitwa maskini, Bwana anaenda kukupa jina jipya. Uliyedharaulika, Bwana anaenda kukupa jina jipya. Uliyekuwa na madeni, wadeni wakakudharau, ukaanza kuwakimbia hadi watoto wadogo, Bwana anaenda kukupa jina jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ni usiku wa from glory to glory, utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa vile ulivyokuwa mwaminifu. Asante kwa ajili ya utukufu huu, Roho wa Bwana, kwa sababu we Mungu uliye hai, mafuta yako yanaenda kuwawezesha. Kuna watu wanaenda kujenga, kuna watu ambao nyumba zao ziliishia katikati kwa miaka mingi, wameshindwa kumaliza nyumba zao. Utukufu huu unaenda kusababisha nyumba zile kunyanyuka kwa spidi kama uyoga, na hatimaye mtu mmoja akahamie kwenye nyumba yake. Kuna utukufu huu ambao Bwana unaenda kumhamisha mtu kwenye nyumba za kupanga, unampeleka kwenye nyumba zake. Kuna utukufu wewe Bwana unaenda kumhamisha mtoto wako huyu kwenye kuteseka na madaladala, ukampe gari akatembelee gari lake zuri. Kuna nyakati za utukufu huu mpya ambao Mungu aliye hai unaenda kufanya akaunti za fedha zikapate matuo. Mungu aliye hai, ni utukufu mpya ambao mateso ya madeni hayatakuwepo tena. Ni utukufu mpya ya Mungu aliye hai ambao wakijaza mafuta kidogo kidogo kwenye magari yao wanaenda kutembelea full tank. Ni utukufu mpya Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya fedha mpya, viwango vya kumiliki fedha, utukufu mpya. Yamkini ndugu huyu alikuwa akimiliki kiwango fulani cha fedha, hakuwahi vuka, lakini utukufu huu e Bwana utampeleka akaone fedha. Yamkini alikuwa akimwona anayemiliki milioni 1, anaona ni hela kubwa kwa sababu yeye hayupo kwenye huo utukufu. Yamkini akiona mtu anamiliki milioni 100, anaona hela ni kubwa kwa sababu yeye hayupo kwenye utukufu huo. Lakini Mungu aliye hai, unapoenda kumpeleka kwenye utukufu huo wa mamilioni, ataona ni kitu cha kawaida kwa ajili umempeleka utukufu mpya. Ni kiu yangu Mungu aliye hai, na ni shauku ya moyo wangu kama mtumishi wako, watoto wako leo ukawapeleke katika utukufu mpya. Asante kwa maana Bwana nyakati zote umeheshimu kinywa changu na kuachilia chochote nilichosema kuwa dhahiri, nami natamka mtoto wako huyu ukampeleke kwenye utukufu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Nataka ushike sadaka yako. Very important, muhimu sana. Chukua sadaka yako, halafu unataka uiachilie kwa Bwana, useme Mungu, sadaka hii inihamishe from glory to glory, kutoka utukufu hata utukufu. Halafu nataka umuone Mungu leo kwa viwango ambavyo hujawahi kumuona. Ninajua shetani anaweza akakusemesha, hii ni vita. Nataka mtu mmoja asimame kama vita. Adui hataweza ruhusu akuachie tu hivi hivi uondoke. Angalia jinsi ambavyo wana wa Israeli, kama umesoma kitabu cha Kutoka, vile ambavyo Farao alikuwa mgumu kuachilia wana wa Israeli. Mimi nakwambia kuna nyakati shetani atakuwa mgumu kukuachilia kwamba utoke kwenye huo uchumi uende kwenye uchumi mwingine, utoke kwenye hiyo amani uende kwenye amani nyingine. Usidhani shetani atakuachilia kirahisi. Unahitaji nguvu, na nakuhakikishia sadaka katika ulimwengu wa roho ina nguvu. Kwa hiyo nikupe tu angalizo, shetani anaweza akakuzuia usitoe. Nataka mtu mmoja apigane mpaka atakapotoa. Na shetani pia anaweza akakusababisha labda utoe kilicho dhaifu. Lese Mungu akakwambia, Roho wa Bwana akwambia toa kiasi kadhaa, shetani akapigana utoe nje ya kile kitu ambacho Mungu anasema na wewe, ili usiende kwenye huo utukufu, kwa sababu hiyo sadaka utakayoitoa ndio itakayokupeleka kule. Kwa hiyo atakuzuia usitoe hiyo amount. Akiona amekushindwa kwenye kutoa kwamba umeshafika unataka kutoa, atakujaribu, ataweka kizingiti mbele cha kutoa kilicho dhaifu. Kwa hiyo hakikisha kwa namna iwayo yoyote, we mwenyewe pigana mpaka ushinde kwenye kuitoa sadaka hii, na Mungu wangu atakapopokea sadaka hii katika madhabahu utapelekwa utukufu mpya, from glory to glory. Na mara baada ya kutuma hiyo sadaka, njoo inbox niandikie kwamba mchungaji, hii sadaka yangu, ukiweza kuipiga ile picha, ule mwamala wako tuma nao, halafu andika chini yake, hii sadaka yangu ni ya kutoka utukufu hadi utukufu. Yaani wewe sema tu from glory to glory. Usiongee kwamba mimi ni mke wangu, si mume wangu. Wewe sema from glory to glory. Na mimi nitaipokea ile sadaka, nitaithibitisha kwa Bwana kwa kuitamkia maneno ya kwamba Bwana mpeleke from glory to glory, utukufu hadi utukufu. Then utamshuhudia Bwana ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni Vodacom ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kama kwenye account yetu, account namba yetu ya benki NMB unaweza ukatuma, ama unaweza ukatuma kwenye namba ambazo umezizoea, japo nilitamani sana kama unaweza kutumia lipa namba iwe ni option yako namba 1 ama kwenye benki, lakini kama imeshindikana basi utatuma kwenye namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, na ni mwaka wa kwenda utukufu mpya. Barikiwa sana. Amen.